Nakufundisha hili kwa mara ya mwisho.
Mm.
Inawezekana usipate chance ya kufundishwa tena.
Sawa.
Sawa? Na ukishajifunza basi nenda kuambia na wanawake wenzako pia.
Mm. Sawa.
Wafundishe na wanawake wenzako.
Ndio.
Kuna makosa matatu ambayo hutakiwi kuyafanya kwenye ndoa.
Nikiwa ndani ya ndoa.
Yes, ukiwa ndani ya ndoa. Yaani haya makosa huruhusiwi kuyafanya.
Mm.
Ni majukumu ambayo huruhusiwi kumpa mtu yeyote ayafanye zaidi yako wewe.
Siombe hela. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Jambo la kwanza ni maandalizi ya chakula kwa ajili ya mume wako.
Chakula.
Usiruhusu chakula cha mume wako andae mtu mwingine. Sawa? Tunasema kuna love bond huwa inazaliwa kupitia chakula ambacho mwanamke anakipika kwa mume wake.
Sawa.
Kwa hiyo hakikisha hiyo nafasi wewe ndo unaibeba, ili hata kama mwanamume akila hiki chakula akakipenda, wakati anataka kumwaga sifa, basi amwage sifa kwa nani?
Kwa mke wake.
Kwa mke wake, lakini asizipeleke hizi sifa kwa mtu mwingine.
Mm.
Sawa? Akiendelea kumsifia huyu mtu mwingine anayeandaa, psychologically anakuwa affected, kuna siku atahama. Jambo la pili ni mavazi. Hakikisha unaandaa mavazi ya mume wako kuanzia kuyasafisha mpaka kuyaandaa wakati anataka kuyavaa.
Mm.
Sio, umeelewa? Naweza nikawa nimetoka nimeshine huko nje, nimekutana ndugu jamaa na marafiki wakanisifia umependeza, mwisho wa siku akasema shout out kwa your wife.
Sawa.
Alafu mimi najua kabisa aliyefanya hivyo sio nani?
Sio wife.
Sio wife.
Mm.
Sio, umenielewa? Amefua mtu mwingine, kanyosha mtu mwingine mpaka anayavaa ameandaliwa na mtu mwingine.
Mwingine.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo ile caring ya huyu mtu, mwisho wa siku huyu mwanamume anakuwa affected.
Mm.
Anaanza kuhama mdogo mdogo, anahisi wewe hutimizi majukumu yako. Kuna mtu anatimiza majukumu.
Yako, yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku ataanza kuhama mdogo mdogo.
Mm. Kidogo kidogo.
Sio, umenielewa? Kwa hakikisha hii nafasi pia unaibeba wewe.
Sawa.
Na nafasi ya mwisho huwa ni mapokezi. Wanaume ametoka labda pengine matembezini, ametoka kazini, popote pale ndo wanarudi nyumbani.
Mm.
Kuna wale wanawake wana tabia fulani, mpokee baba. Fulani, chukua begi la baba. Sio, umeelewa? Lakini kinachotakiwa ni wewe mwanamke unatakiwa uinuke uende ukampokee mume wako.
Mm.
Usipofanya hivyo kawaachia watu wengine waendelee kufanya, ndio ile tunahisi wale watu wengine ndo wanakea, tuna watu wale wengine ndo tunahisi wale watu wengine ndo wanathamini, tunahisi wale watu wengine.
Kuliko wewe. Mm.
Kwa hiyo kuna mindset fulani inazaliwa ambayo inakuwa inamuaffect huyu mwanaume taratibu. Mwisho wa siku unakuja kukuta anaanza kucheat, anaanza kutoka, lakini ni kwa sababu ya makosa ambayo mwanamke alianza kuyafanya. Yes, aliyatengeneza mwenyewe akiwa kwenye nini?
Aliyatengeneza.
Kwenye ndoa. Kwa hiyo ninachowakumbusha tu wanawake, ukiingia kwenye ndoa usijisahau. Do your responsibility.
Majukumu yako.
Majukumu yako hakikisha unayatimiza kwa wakati na kwa usahihi. Tunajua mko busy, lakini basi hata weekend ukipata nafasi kuna mume wako, fanya kwa ajili ya mume wako.
Sawa.